Ni mmoja ya modeling waliotambulisha uzi wa Mwananchi leo hii. Young Africans wamezindua jezi ya CAF. Aya, kwa upande wa michuano ya kombe la shirikisho tuzungumze naye, pengine hii sio mara yake ya kwanza. Siri nini hasa kupata fursa mara kwa mara? Karibu. Said, habari yako?
Salama kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Hongera, tumekushuhudia mara kadhaa ukifanya hivi na Young Africans.
Yeah, ni mara ya tatu kama sikosei sasa. Ni msimu wao wa tatu mpaka sasa hivi. Ya, ulikuwa unataka kujua kuhusu mimi?
Yes, kushirikiana na Yanga kwenye uzinduzi wa jezi ukiwa modeling, na hii ni mara yako ya tatu.
Ni kwa sababu ya mimi mwenyewe jinsi nilivyo na wenyewe Yanga wamenipenda na wamenipa mkataba. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kufanya nao kazi kutokana na malipo mazuri, ndio maana mpaka sasa bado nipo nao.
Pengine kuna kitu cha tofauti ambacho umeonyesha kwa Young Africans mpaka sasa?
Yeah, kwa sababu hata watu wengi ambao wananifuatilia wanapendezwa na kitu ambacho nakifanya. Kwa sababu unajua vijana wengi sana wanatufuatilia sisi mitandaoni na tunafanya hivi vitu vinawavutia watu wengi sana. Na ndio maana mpaka sasa hivi bado Yanga wapo na mimi, na baadhi ya watu wananiita kila siku, lakini bado hawajafika ambapo nataka kufika napopataka mimi, lakini Yanga bado wanapamudu pale pale. Na ndio maana mpaka sasa hivi bado nipo na Yanga.
Unajisikiaje kufanya kazi na Young Africans mpaka sasa?
Yanga ni nyumbani, nafanya kazi, nipo nyumbani na enjoy sana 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 sana.
Hii jezi kwanza, tupe siri ya hii jezi, maana umependeza nayo.
Asante sana. Ni designer mwenyewe amenichagulia nivae hii jezi.
Designer ndo amechagua, sio wewe?
Ya, sio mimi. Ni designer mwenyewe amechagua. Pia mamangu. Napenda kumshukuru sana kwa sababu yeye ndo anashiriki kwa kila kitu, kwa sababu yani hata nikiwa natoka nyumbani labda nikiwa nakuja huku, nguo nazovaa yeye ndo anachangia kuniambia bana leo vaa hivi, kesho vaa hivi.
Mama pia alishiriki.
Mama yangu ni ndo mtu ambaye ananipush sana kufanya vitu hivi. Hata gym nini yeye ndo ana kila kitu ana clear.
Mtu wa kwanza kuvaa hii jezi, unawaambiaje mashabiki wa Young Africans juu ya uzi huu wa blue? Pengine utakuwa pendwa hasa kwa mashabiki.
Jezi ni nzuri sana kama mnavyoiona, material yake ni mazuri, inavutika. Hata kwa kipindi hiki cha joto unaona nimevaa na I'm feel comfortable.
Shukrani sana.
Asante sana.